Kwa hiyo tulipokuwa tumekuja katika kijiji hiki, tulipokuwa tumekuja kwa ajili ya makubaliano, nadhani hapo ndo hatukuweza kupata saini ya yale makubaliano, na kulikuwa na hoja mbili tatu ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo tuliacha kwa ajili ya viongozi na wananchi wakae pamoja ili waweze kukubaliana na tuweze kutoa hizo hela.
SYV.
Naomba litambuliwe kama swala la WCS ni mradi, na mradi unakuwa na muda wake. Kwa hiyo huu mradi kwa awamu ya nani, kwa awamu yetu utaisha tarehe 30 mwezi wa 9 2022, kwa maana ni mwakani.
Hizi fedha mnazoanza kupata, na nasema mmezipata kwa kuchelewa kwa sababu ya watu walikuwa hawataki mradi huu. Mnapata hizi fedha kwa ajili ya uhifadhi, muanze kuondokana na kutengeneza mizinga ya kienyeji ya kubandua magome ya miti ambayo ndio miti inakauka. Sasa utakuwa sio uhifadhi. Kwa hiyo kuweka mizinga kule haizuiliwi, ili mradi sasa mizinga iwe ni ya kisasa inayoendana na uhifadhi wa mazingira. Lakini pia anayeweka mizinga pia atambuliwe, tukufahamu ni nani umeenda kuweka mzinga. Kwa hiyo mzinga bado ni sahihi na haijakatazwa. Na kwa hiyo sasa hakuna fidia. Kama kuna mtu alifikia kuweka mizinga labda inazuiliwa, kwa hiyo afidiwe, haiko hivyo. Serikali haiendeshwi na mtu mmoja, tunasaidiwa na taasisi zingine za kidini, tunasaidiwa na taasisi hizi zingine ambazo sio za kiserikali, za kijamii kuendesha serikali. Pale ambapo serikali haiwezi kufika, inamruhusu huyu mdau wa maendeleo ambaye anatambulika kisheria aende mahali kule. Ndio maana inamteua WCS. Mimi napaswa nikatunze mazingira ya Mafyeko, ya Bitimanyanga, ya Kambikatoto. Kwa kuwa sina uwezo wa kwenda huko sasa hivi, na wewe una fedha za kufanya huo mradi, haya nakuruhusu nenda. Kwa hiyo WCS hapa hakujileta yeye mwenyewe. Viongozi waliopita sasa ndio wamekuwa chachu, inawezekana wao sio wote. Wameanza kuwa chachu ya kugomesha shughuli za maendeleo kwa manufaa yao. Wanapolazimisha baadhi ya mambo yasipofanyika, wao wanarudi kwa wananchi kuwagomesha. Mimi naomba niwaambie, niwatamkie, walipewa nafasi ya kuongoza, wameondoka kwenye madaraka, wawaache watu wengine waongoze, wasiwaingilie viongozi waliopo. Viongozi wastaafu wameanza kuwa kero. Sisemei Bitimanyanga, ni sehemu nyingi nazokwenda, viongozi wastaafu wamekuwa ni chanzo cha migogoro. Kwanza ndio wanaopokea wafugaji ambao wanakuja kinyume na utaratibu, lakini hata wahamiaji ambao sio salama kwa kijiji. Lakini pia kwa sababu wana uzoefu wa serikali, wanaujua madhaifu, wanatumia nafasi ile kuihujumu serikali iliyopo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.